Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ni nzuri, nina issue za kuzungumza. La kwanza, napenda nipongeze sana miradi ya kimikakati ambayo inafanywa na wizara hii. Kwa mfano barabara, ujenzi wa reli, vivuko pamoja na ndege. Ni miradi ya kimkakati na ni ya kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu dakika ni chache, naomba niingie moja kwa moja kwenye hoja zifuatazo. Tunahitaji kuwa na viwanja vya ndege ambavyo vya kimkakati vile vile. Uwanja wa ndege wa Mwanza, naomba sana Mheshimiwa Waziri, unapokuwa unajibu hapo utuambie lini jengo la abiria linajengwa Mwanza. Imekuwa ni hadithi ya muda mrefu, lakini bado uwanja wa Mwanza ni uwanja wa kimkakati hata kiuchumi. Na kuomba sana tupate majibu, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaenda tunaenda tunarudi. Tufike mahali tuwe na uamuzi ambao ni sahihi. Kama ni fedha, tenga fedha za ndani zianze kujenga uwanja wa ndege wa Mwanza. Vivyo hivyo uwekaji wa taa za kurukia ndege kwa uwanja wa Songwe Mbeya na wenyewe ukamilike. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba vile vile kuzungumzia swala la barabara ya Nyanguge Busega Mara boda. Ukitoka Mwanza mpaka Nyanguge barabara ni nzuri. Ukifika boda pale ya Mara na Simiyu kwenda mpaka Musoma barabara ni nzuri. Kipande cha Nyanguge mpaka Mara boda ni kibovu sana, na kila mwaka ukarabati unafanyika, fedha nyingi inatumika. Nachoenda kujua ni kwamba ni lini sasa barabara hii itarekebishwa kwa kiwango ambacho haitakuwa na usumbufu kila mwaka. Unaona makandarasi wako barabarani, inasababisha ajali na ni kipande ambacho ni muhimu sana. Kwa hiyo ningependa sana kujua, pamoja na daraja la pale Simiyu ukiwa pale Magu la chuma, ni barabara miaka nenda rudi, lakini mpaka leo hii ni single file, yani huwezi ukapishana pale na bado ni chakavu. Naomba lirekebishwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuja swala la barabara ya Nyashimo Ngasamo Dutwa kwa Mheshimiwa Mwenyekiti Chenge. Hii barabara Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba iwekwe ijengwe kwa kiwango cha lami. Mpaka leo sijaona mkakati wowote wa kujenga kiwango cha lami. Nataka kujua Mheshimiwa Waziri unapokuja kuenda hapo, ni lini barabara hii ya Nyashimo Ngasamo Dutwa itaanza kujengwa kiwango cha lami? Ni ahadi ya Mheshimiwa Rais. Aliwaahidi wananchi wa wilaya ya Busega na wilaya ya Bariadi, tena wakamshangilia sana na kura zikawa nyingi sana. Naomba hii swala tusimwangushe Mheshimiwa Rais. Kauli ya Mheshimiwa Rais ni maelekezo tosha kabisa. Kwa Mheshimiwa Waziri unapokuja hapa, nataka kujua ni lini ujenzi wa barabara hii unaanza kujengwa. La mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la TTCL. Tunazungumza kuhusu kuboresha mashirika yetu. Taasisi za serikali zinataka kujiunga na mfumo wa kanzi data wa TTCL. Mheshimiwa Waziri umesema ni makampuni 52 tu. Kwa nini 52 peke yake? Naomba makampuni yote, taasisi za serikali zitimize elekezo la serikali na walipe madeni. Hizi taasisi au mashirika zisipolipa madeni ya serikali inakuwa tunakwamisha shughuli za uendeshaji wa mashirika haya. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana mashirika yaweze kulipwa pesa zake. Kwa kumalizia la mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakupongeza wewe, lakini naomba hivi, barabara ya Nyashimo Ngasamo Dutwa nipate majibu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Chegeni.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.